Kusema ukiona kinaelea kimeundwa. Huo ni mzizi ambao pia hudhoofisha shule ya Sabato. Mzizi mwingine ambao ni mbaya zaidi, maofisa wa shule ya Sabato na walimu kukosa mafunzo. Mwalimu amepewa darasa aliongoze katika wiki nzima, anatakiwa asome siku 7 na ajifunze namna ya kumlisha mwanafunzi akija katika darasa. Lakini unakuta mwalimu amesoma siku 2, mwalimu hakusoma kabisa, yani hana mafunzo yoyote. Ule ni mzizi ambao pia ni mbovu, unasababisha kurudisha nyuma shule ya Sabato na kulisha sumu ambayo haiwezi kustawisha mmea ule. Mzizi mwingine ni bajeti ndogo ya shule ya Sabato. Shule ya Sabato inahitaji bajeti nono, bajeti nzuri ambayo inasababisha ilete changamoto katika walimu kupata vifaa vya kuhudumia wanafunzi, kupata vifaa vya kuhudumia kanisa, na vile vile bajeti ile itasaidia katika Sabato hizo za wageni ambazo zitasababisha kuwa Sabato nzuri zenye mvuto, na hata mtu mwingine akiwa amemwalika mgeni akija anavutiwa kwa sababu bajeti sio finyu na inaeleweka. Mzizi mwingine ni mahudhurio hafifu. Tunaona tulivyo, kila mmoja ageuke nyuma vitu vilivyokuwa vyeupe. Huu ni mzizi mbovu na ni mzizi mbaya sana katika shule ya Sabato, kwani hatuwezi kukaa hapa mbele tukaweza kuhudumia viti badala ya kuhudumia watu. Huu ni mzizi ambao pia hudhoofisha shule ya Sabato. Inatakiwa shule ya Sabato ikiwepo tuwe tumejaa kama ibada kuu, ili kila mmoja aweze kupata huduma katika nafasi yake. Lakini wapo wengine ambao hawajasikia nchi za mbali, watakuja baadaye. Wako wengine hawajasikia ukuzaji, watakuja baadaye. Huo ni mzizi pia mbovu. Mzizi mwingine ni ukosefu wa ubunifu. Shule ya Sabato inaendeshwa kimazoea. Yaani kila mmoja akija pale, fungu, ombi, omba, amka, imba. Shule ya Sabato inataka ubunifu. Tusiendeshe shule ya Sabato kimazoea. Shule ya Sabato ili ilete mvuto, ili kila muumini aweze kuifurahia na kuwa na hamu ya kuwahi asubuhi. Isiwe shule ya Sabato ya mazoea, iwe ya ubunifu yenye kupendeza. Shule ya Sabato ikiwa nzuri, na ibada pia itakuwa ni nzuri, sababu watu watakuwa ni wengi. Lakini watu wengi hudharau shule ya Sabato na kusema kuwa mimi nitakwenda katika ibada kuu. Hiyo sio sahihi. Huo mzizi ndio mzizi mbovu zaidi kuliko mizizi yote katika mmea wa shule ya Sabato. Bwana abariki neno lake. Amina.
Asante sana Mister kwa kutuletea hicho kitu. Kumbe shule ya Sabato ili inoge lazima tuwe wabunifu.